Diana Rose, everyone was trolling you left, right, center kwa ma platform. You umetuletea enmity kwa ma platform yetu because of you. Tulikuchukua tukakubeba vizuri, wewe umbwa. Tulikubeba vizuri, takataka ya manispaa. Wewe ndo unakuja hapa, unakuja unatuanika. Mimi mtu ambaye alikuwa yani nakutolerate hata kama sikupendi, ukaja ukajaribu kunianika hapa na urongo, nikaja nikatoa evidence, but haukukubali hiyo. Still you did not yani uli reject the nini. Unakuja hapa, unakuja unaanika like today, what was the need for you kufungua live uoneshe eti chat? Naona guys, ilikuwa kwa kinichatisha hiyo, inatuhusu nini? You guys were friends. Kwani guys, ni mkiwa marafiki mnachat vipi? Kwani mnashutiana? Sasa niulize Kapunye, wewe utakuwa rafiki ya nani hapa? Nimesema guys, mtu yoyote ambaye alimake peace na huyu Kapunye guys, Kapunye does not want peace. She is there because she wants to finish you all, and that's why akajifanya amekuja kuomba msamaha. Can't you ask yourself, mbona hakuja kuomba msamaha before akosane na JB? Mpaka wamekosana na JB ndo anajifanya anakuja kuomba msamaha, ndo JB akuwe trolled kwa platform. Imagine this mad woman talking about someone's mother, mama mwenye hayuko guys. Tuko hapo tumekutolerate, hatukuwa tunakujibu, tunakuile tu tuna respond kidogo, tunaachana na hiyo story, but umezidi, umezidi. Kila ukiachwa kidogo unataka uselele na jina la JB ufanye as content.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But they are, ni appetizer. Hebu niambie, ni mwanamume gani guys anaweza ona tumbo kama hili? Huyu tayari akikuvulia suruali unakutana na stretch marks kama hizi jamani. Akikuvulia suruali tayari, angalia hilo hicho kitovu guys. Hicho kitovu kimekaa kama shimo la kuma. Mnaona hicho kitovu guys chenye kiko hapo juu? Mnakiona? Hicho kitovu linakaa kama shimo la kuma. Yaani hicho kitovu tu unaweza tia mboro ukashusha guys. Mnaona hicho kitovu? You can fuck that kitovu guys. Manake jitovu lina tundu kubwa. Lina tundu kubwa. Hebu muniambie guys, unajua mimi naweza kama na hiyo kitovu tu. Unajua hiyo mboro wangu inaweza ingia kwenye hiyo kitovu hata bila kuingia kwenye kuma guys. Angalieni tu hiyo kitovu vizuri. Just look at that kitovu. Just look at that kitovu. Guys, mnajua aka kadot kangu, aka kamboro kangu kadogo guys, nikakaingiza kwenye hicho kitovu, unajua guys na kam. Do you know that? Mnajua hilo? Eh? Swali nimepata link kuona si nimecheka. Unajua tangu juzi anamuongelea JB vibaya, I feel bad. Anamuongelea paka mamake JB. Guys, JB is my sister, is my friend. Alafu nataka mujue I'm a Gemini. When you are my friend, your fights are my fights. Umenyelewa? Nilisema sisi kama ma Gemini tunaingililia. Guys, unajua role ya Gemini. Guys, go and Google the Geminis guys. Gemini akiamua kushikililia mtu anakuwa loyal kwake. Mimi siwezi kuja hapa kumwona my sister JB anatukaniwa mamake, anaambiwa sijui mamake sijui choo, like hizo vitu zenye alikuwa anaongea guys, alafu nikae hapa nidanganye. Na huyu mama ako huko amemdanganya JB mambo mengi. Guys, si eti kwamba hatuna evidence. We have a lot of evidence. The problem is si kila mtu huwa ako na time ya kuanikanika vitu, lakini imebidi, imetubidi guys, imepush suruali yangu mpaka mboro ikasimama, ikabidi nitafute hiyo link guys. Imepush, nikiwaambia guys, imepush suruali, I mean imepush suruali guys. Hey. Swali niongeze kuni, ongeza kuni Pinch Mbugua, ongeza kuni. Gemini guys, ama Gemini. Hey, ndo hiyo hapo link, ndo hii hapa, wacha niweke hii hapa. Hey, ndo hiyo hapo link guys, ndo hiyo link. Sasa mimi nawaambia wadau, Sisi tukiamua kushikililia mtu tunamshikililia vizuri. Yaani mimi nimuone JB anasononeka kwa mchango ambayo hakutaka afanyiwe hapa TikTok. Mwenye ameleta mchango alisema achangiwe, ndo anaongea sana asif pesa ni yake. Alafu niko hapa tusidebunk the lies. What do you guys expect? I am proud of myself. Huyu mwanamke hatuwezi kubali. Si umeona guys, nimemtrigger mpaka amefungua kamera. Si umeona venye nimemtrigger guys? This is how I'm going to trigger her in each and every evidence she will bring. Unaona venye Diana Rose umefungua kamera ukaonyesha tumbo lako la kilo 80. This is how I'm going to trigger you. I thought ni hiyo, I thought ni hiyo guys. I thought ni hiyo ndo ame nini, but nimeona si hiyo guys. Umenyelewa guys? Nimesema each and everything she will bring about JB guys. Nilisema vita za JB, vita za TD, vita mimi nitaingililia na miguu miwili. Vita za Kemi nitaingililia with my two legs na kichwa changu na mboro yangu na mwili wangu wote. Na mwili wangu wote. You cannot come here, wewe ndo unajifanya unajua kurecord, alafu unajifanyanga wewe like uko loyal, you don't even lie. Guys, mnajua mama venye play victim, anajifanyanga yeye huwa hadanganyi. Anajifanyanga yeye huwa hadanganyi, like yeye ni mwema. Leo nimempata. Angalia Mungu vile alivyo mkubwa. Wacha ni shrunk TD. Ngoja. Angalia leo Mungu ni mkubwa. Kama nisingekwenda kusearch hii guys, si bado angedemand ni yeye. We, hebu guys mute di, sijui ni Blaze, mute her please. Mute her please. I'm tired with these links. You cannot come here and uanze kunitumia malink. Mute her. Ah, pole the don. I thought umenini. Sorry, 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 sorry. I was doing something. We are here to debunk the lies. This is the role of Geminis. When a Gemini is your friend, my friend, you will enjoy. Gemini akicheka utacheka. Gemini akisema umekasirika unakasirika na yeye. Huwezi kuja hapa mtu anakuamini unamwanika. Unatuma watu waende wakapige mapicha huko. Like unasema hiyo choo like seriously. Mwenye alikutuma Diana Rose uchangishe ni nani? You brought this by yourself. Why are you here unaingiza mamake mtu mwenye hajawahi kukosea? Kapunye aka Kibuzupele, kwa nini? You cannot abuse my friend. You cannot address my friend nikuangalie Kapunye. You cannot. Hiyo nao nitakwambia. You cannot do that. Na nimekwambia every evidence utaleta hapa we are going to respond. Thank you Rubani, thank you very much. Nimewambia we are going to respond. Paumu ulisema tulete evidence. Evidence ndio hizo tunaleta. Tumesema hapa tunaleta, tuna debunk the lies. Venye yeye akija hapa akiongea kitu, si mnaona screenshot guys, si mnaona alisema this is how we are going to expose you. Eh? This is how we are going to expose you. Tutakuexpose vizuri, bado hatuja kuexpose. Nimesema guys, JB has a lot, but she doesn't want to come and kneel because she doesn't want to deal with this mad woman. We condemned her madness on our platforms. We used to welcome her and tolerate her on our own platforms. Saizi anakuja, nimeongea kizungu, hebu nijipige makofi kofi. Yaani hata mniambie kama nimeongea kizungu adau. Ah we. Yaani mimi niongee kizungu alafu hata congratulations amunipi. Mnikome. Ulikuja tukakukaribisha. Diana Rose, everyone was trolling you left, right, center kwa ma platform. You umetuletea enmity kwa ma platform yetu because of you. Tulikuchukua tukakubeba vizuri wewe umbwa. Tulikubeba vizuri takataka manispaa. Wewe ndo unakuja hapa unakuja unatuanika. Mimi mtu ambaye alikuwa yani nakutolerate hata kama sikupendi, ukaja ukajaribu kunianika hapa na urongo, nikaja nikatoa evidence. But haukukubali hiyo, still you did not yani Uli reject the nini? Unakuja hapa, unakuja unaanika like today, what was the need for you kufungua live uoneshe eti chat? Naona guys, ilikuwa kwa kinichatisha. Hiyo inatuhusu nini? You guys were friends. Kwani guys ni mkiwa marafiki mnachat vipi? Kwani mnashutiana? Sasa niulize Kapunye, wewe utakuwa rafiki ya nani hapa? Nimesema guys, mtu yoyote ambaye alimake peace na huyu Kapunye guys, Kapunye does not want peace. She is there because she wants to finish you all. And that's why akajifanya amekuja kuomba msamaha. Can't you ask yourself mbona hakuja kuomba msamaha before akosane na JB? Mpaka wamekosana na JB ndo anajifanya anakuja kuomba msamaha ndo JB akuwe trolled kwa platform. Imagine this mad woman talking about someone's mother. Mama mwenye hayuko guys. Tuko hapo tumekutolerate. Hatukuwa tunakujibu, tunakuile tu tuna respond kidogo tunaachana na hiyo story. But umezidi. Umezidi. Kila ukiachwa kidogo unataka uselele na jina la JB, ufanye as content as who? Utakuwa rafiki yake nani wewe? Hata hao wenye wamechill na wewe kwenye hiyo platform, they all know wewe ni mnafiki, wako tu pale because they have their own agendas. Eh? Like seriously. Unakuja hapa, uko hapa ukisema that you are a feminist, while wewe ndo uko hapa unaanika wanawake wenzako. Guys, nataka uniambie role ya feminist ni gani? Role ya feminist ni kuja hapa kwanza kuanika mama ya mtu. Role ya feminist ni kuja hapa kuja kuongelea mkundu wa mtu, wa mamake mtu. Like seriously. Hiyo ndo role ya feminist guys. This woman, she says that she advocate for nini women, sijui advocate for women, sijui feminist. Like whatever she's saying. Seriously. You are coming here on this platform, unakuja unaanika wamama wenzako. How many friends did you have back wenye ulikosana nao? Bibi ya Mjaluo ambaye ni Kuniz, ulijifanya wewe ni angel, ukamwacha yeye akakuwa evil. Ati ukamwacha yeye ni evil, wewe ni evil, wewe ni angel. Sijui nani, yani umekosana na wanawake wote. Like who the fuck are you? You cannot stay with friends. Why? Kazi yako ni kutafuta maadresi ya watu. That's your only job. Kazi yako ni kuja hapa belong. Nilikwambia wewe nyota yako ni ya mavi, kufatwa na nzi. You will never be loved by anyone. You will never. You will never, nimekwambia. Utakuwa rafiki yake nani? Hata hao ambao umekwenda ku make peace nao, the people wenye umekwenda ku make peace nao, Kapunye, tunajua ajenda yako ni gani. Unajifanya unawaeka karibu, unajifanya unawaeka karibu like eti umetubu dhambi ndo uje wa manipulate tena, uje uanike tena. They already know you. Kapunye, huwezi kaa na mtu yoyote. You are evil. Stop that wickedness. Mama Nazi, stop it. We are tired of you. Tumekuwa hapa tumekutolerate left, right, center, left, right, center, but it doesn't even make sense. Why? We kazi yako ni kuja oh, JB kwao choo hakuna, sijui mabamba yamekaa hivi. Like seriously, what are you doing? What are you trying to show us? Eh? Guys, mnanisikia vizuri ama network yangu naona inawaka red? Mnanisikia poa ama network yangu ni mbaya? Can you hear me? Dudu, unanisikia? Oh, niko sawa?
Sawa. Eh.
Wewe kazi yako ni kuja hapa ukisema sijui Garden of Angels, like kama juzi Umeachana na story ya JB, umekosana na JB, umemchukua Kunilisha, umemweka ndani. Eti unamwanika like you are trying to divert the story. Eti kwa sababu amekuanalyze. Asikuanalyze. Who the fuck are you? Yaani wewe ukiongelea issue za watu, wewe usiongelelewe. Ukaja hapa na story nyingi, sijui ni garden, sijui whatever, sijui akaolwa na Mjaluo, sijui akafanywa nini. Hizo information zote zinatuhusu nini sisi? Tulikwambia kama uko na chai ya JB, mwaga once and for all na iishe. Once and for all na iishe. Guys, mimi nikomboka, mcheze na live goal. Yaani mimi nakauka kwa sababu yenu. Ah, munikome. Munikome, sikauki koo bure. Nimewambia guys, mimi nikomboka. Mnajua mimi ni baba omba omba, baba mapampas. Mcheze na live goal. Thank you. Thank you oops for the heart me. Ai! Unatuita hapa sisi tunaombaomba. Wewe ndio uko kwa inbox za wamama wenzako. You are looking for vulnerable women so that you can manipulate them and take their money. And that's why you took yule mwanamke wa Kisomali mwenye alikuja hapa. Umenyelewa? Ukachukua because you knew that she's vulnerable. You wanted to use her. Use her, Diana Rose. Because that's what, yani hiyo ndio kitu ambacho unaweza kifanya the best. There is nothing you can do. Umenyelewa? There is nothing you can do. Kazi yako ni kwenda kutafuta nani amelewa. Alafu unajua huyu mama anajifanyanga ako smart, anatafuta wale wanawake ambao wanalewanga lewanga, wale wajinga wajinga ambao wako USA, anajua wenye wako vulnerable, aje hapa awatumie kwa platform huko nyuma ya tent akiomba $500. Alafu unajua guys, target yake inakuanga $500, alafu obvious ataambiwa sina $500 lakini niko na 200, niko na $300. Hiyo ndo yani ametrend na hiyo $300. Anakuja hapa anaita watu omba omba. Like seriously, you are calling people beggars yet you are the biggest, you are the number one beggar huko nyuma ya matent. You are the number one beggar. Na nimekwambia kitu kimoja Kapunye, nimekwambia achana na Julie Pietros, achana naye. Achana na Julie, mtoe kwa hiyo mdomo yako chafu, kwa hiyo mapengo yako machafu, mtoe kwenye hiyo roho yako. Mbwa mmoja wewe. Imagine this woman guys, I have no connection with her but she has the audacity ya kumpigia JB simu na kumwambia unajua nimeota mtoto wa Swale amekufa. As who? Mtoto wangu na ndoto zako wapi na wapi? Guys, see how evil this woman is. Like you are not even, hauhusiani na mtu yoyote. Mimi hata guys, mimi by the I imagine unaotaje mtoto wa mtu? Anaitisha namba ya nani? Anaitisha namba ya nani? Ichdu. Achukue namba kwa bawe. This is madness. Wacha kujifanya feminist huku unaanika wenzako. You don't deserve that role. Manake you are not even good at it. Wewe ungekuwa feminist kweli. Wewe, wacha nitafutwe Chocolate Noah, wacha nitafutwe nishikwe, kwani ni kesho? Yeye hapa ametukana watu mara ngapi? Wacha nitafute. Kwani anafikiri mimi ananiuzia uoga mimi? Ananiuzia, aende akashtaki ABZ. Achukue namba kwa bio hiyo ani track nayo takataka manispaa. Go and take that number kwa bio. Unafikiria mimi utanitishia mimi na hilo tumbo lako? You will not. Ulisema tuje na evidence, tumekuletea evidence. This is what we are debunking here. Evidence. The way you like it, hata sijui baba matiti sijui nini, wewe uzionangi hizo. Don't you see that? Nenda kashtaki mwana kushtaki. Kwani uko polisi kwenda wanyama? Kwani uko polisi kunaenda wanyama? Uko polisi kunaenda wanyama takataka manispaa. Go! I don't give a fuck on you. Kwani wewe ni mtu wa kwanza wewe kunishtua mimi kunishtaki? Wewe ni mtu wa kwanza. My friend, namba iko kwa bio hapo. Try me. Go and track it. Nimemwambia nataka hii kesi yangu ikuwe kweli Nini the way amezoea kutishia watu hapa, iende kweli. Unanitishia mimi na polisi kwa sababu niko Kenya, juu wewe uko USA, utatumia $150 yenye ya kuomba. We go and shtaki mama. Nimekwambia namba kwa bio guys, hiyo ni ya M-Pesa na ni ya call. Unanipigia direct unanipata, unanipigia direct unanipata. Stop this madness. Wewe ukija hapa ukiongelea watu, anayekushtaki nani? Aende akanisue Faye. I'm waiting for her to sue me. I'm really waiting for her to sue me. Is she triggered by me? Is she really triggered by me? Go and sue me, madam. Nimekupa mwelekeo, nenda kasue. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? It is a busy Monday. Na ujua ukinisue unataka by this end of the week niwe nimeshikwa. Unasikia Kapunye? I want you by this end of this week niwe nimeshikwa. Nataka by this end of the week niwe nimeshikwa. Kama ulishindwa na Karembo, hehe. Kama umeshindwa Karembo kumtafuta utaniweza mimi? Mimi hapa Mombasa guys, I'm here in Mombasa. Find me here. Nenda kashtaki nichukulie OB. Ukimaliza kuchukua OB mama, peleka kesi kotini. Kwani nisho? Umeanza kushtaki? Huko polisi ulisikia kunaenda wanyama. Think ukiniambia sio mimi ndo nita stop. I will not stop, Madam Tumbo Kubwa. I will not stop and I'm not going to stop. Ndo nimeanza. Ndo nimeanza sasa. Trolling zikuwa hivi left right center. Ukidebunk, ukija ukitudanganya hapa tunakukanyaga. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Si umeona nimekuvuruga mpaka umefungua kamera ukaonesha tumbo lako hilo la kushuka. Si umeona umefungua kamera? This is what I wanted to do. Na nakwambia nitakutrigger. Nilisikia why I don't get triggered by sijui wapumbavu. Mbona leo umekuwa triggered, umeonesha kamera lako la kushuka hilo. Na baada kwambia I will deal with you. Kuji JB na kukujia wewe. You address JB na wewe. Unataja choo na kutaja. Huwezi hapo unaibisha mama ya mtu left right center alafu tukuangalie. Who the fuck are you? Who the fuck are you? Uje hapa uaibishe watoto za watu. Si wewe wenye ulikuwa una mtoto wa Boskani akufe. Si wewe. Umeona watoto wangapi kwenye hizi platform? How many women umewaanika kwenye hizi platform? Feminist. Madam Feminist, roho ya utu ana. Roho ya utu ana. Ingia unanitishia mimi, unanitishia. Nimekuambia it wasn't you. Na tumbo lako la kushuka. Stop lying to udanganyaji. Sio udanganyaji. Si unakuja hapo udanganyaji. Leo tumedebunk your lies. This is the second time nikidebunk lies zako, Madam Kapunye. The second time this. Guys, mtapata
Guys, Aki si Diana Ross atapupusi afungue tu tumbo apumue. Sasa mbona umeenda na ni wewe tunangojea tuendelee kuona nini tumbo imehang. We? We?
Kotini ama?
Mi bado nimekuwa hapa mahali picha zangu zilitumwa na namba ya simu. Nataka kujua kama nilikuwa the next victim after the first victim aliua ama kwenye alipeleka.
Na Ebu nikuulize, kwani picha yako ilitumwa wapi wewe? Black Forest?
Alionyesha kwa hizo conversations.
Kwa hizo conversation za asubuhi ilionyesha akaulizwa na Arwa, na huyo ni nani?
Ehe.
Ati JB alinitumia picha ya Black Forest. Akaendelea kuonyesha na conversations, niko na mahali anauliza JB, nipe namba ya Black Forest.
Ehe.
So I want to know, was I the next victim after Roy?
Yeah, God. Hey.
Mimi nilikuwa the next victim after Roy. Nitataja hiyo jina ndio aongee, akwazike, akitaka akunywe hii tumbo yake na ndani. Madam Stretch Marks, unaniita hippopotamus na zako zimehang kama nyama za nini za Bama. Anyway, vita si za kwangu. Nataka tu kujua nilikuwa, was I the next victim? Jamani, mnakimbizadi mayatima, hamuogopi? Aya, umerudi.
Ah, ah. Black Forest, enda ukaripoti in case of anything.
Guys, hebu mtap tap the screen. Nimepatana na simu nyingi za hawa pumbavu. Mnanipigia simu kama nani? Why are you calling me?
Kwani wanataka nini?
Mnanitishia. Mmeanza kunitishia na masimu. Eti wananipigia simu wananiambia stop that live tunakukujia. Kama nani? Mnanikujia mkifanya simu kuje. Simu kuje.
Ati
Stop calling me. Stop calling. Nimesema hiyo namba ni ya M-Pesa. That number ni ya M-Pesa. Huyo mwenye amepiga simu mwambie aregeshe salamu. Nimemwambia mtoto wa malaya enda akatafute mamake ampigie simu. I make sure kwamba mamake amemjulia hali vizuri ndo aje anipige mimi simu. Stop calling me. Mmeanza kunitishia na visimu vyenu. Mmeanza kunitishia mimi na masimu yenu ya kipumbavu pumbavu. Eti you are calling me. Mnajifanya mnapiga watu eti like seriously? Calling me as who? Make sure before you call me, make sure umejulia watu wa kwenu hali. Ndio uje unipigie mimi simu. Sawa? Eti mnanipigia simu. Like seriously. Huyu nani anasema jaba? Block peka shaola huko. Block moja na hizi account za Enigma. Ndio msijulikane. Hey, we know you guys. Imagine eti saa hizi Black Forest niko hapa live, hii line siko hapa. Eti mtu ananipigia simu wananiambia tumepata mashtaka yako. Like mashtaka gani? Kwendeni zenu huko mikundu yenu, msiniletee ujinga wenu. Kwendeni zenu. Mnafikiria mtanitishia ndo niache kuongea? Mnafikiria mtanitishia ndo niache kuongea my friend? Mimi I will talk. I will talk to the fullest. Nitaongea vile ninavyotaka. Sawa? You guys hamwezi kuja kunitishia na simu zenu. Nimesema kama mko na uwezo wa kunishika, leteni polisi wanishike. Track me. Sawa? Mwache kunitishia tishia na visimu vyenu vya kipumbavu. Muache kunitisha na masimu yenu. Tafuteni watu wengine wa kuplay hizo role za madrama. Huyu mwenye mmeta sijui eti anajifanya anaongea kama polisi. Wewe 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 nyinyi hamwezi nitishia mimi. Nimesema tena, you guys, you will not stop me from talking or from debunking your lies. Yani nyinyi mkidebunk your lies zenu ndio mnataka kusi watu. Atumie law, wacha atumie law kabisa. Hiyo law ndio itamsiu yeye. Atumie law. Atumie law kabisa. Imagine eti saizi niko hapa live, nimesema guys hiyo namba ni ya M-Pesa. Hiyo namba nimesema ni ya M-Pesa mama. Sawa? Hiyo namba si ya kunipigia pigia simu direct. Tumia law venye unataka. Stop sending people wenye wanapiga simu saizi. Wanapiga simu kama nani?
acheni kupigia Swale guys, guy. Swale na usitishiwe.
Hey, hey, mnataka namba. Eti mnanitrigger ndo nizime hiyo namba. You guys, you think I will nini my number? Hey, hata siweke airplane mode, nimewapa white track vizuri nije nishikwe. Mode hata sieki. Nimeweka hapo kusudi wajua nishike, sawa? Waache ujinga. Nimesema kama nyinyi kweli mko na pesa, peana DCI pesa, DCI anita.
Usijaribu kuuziwa uoga Swale, tuko hapa. Usijaribu kuuziwa uoga. Hiyo takataka inatusi, si imeshinda ikitusi mama za watu, eh?
Lazima niuze
Simeshinda ikitusimama za watu.
Wale hawa.
Na breathe out.
Hey.
I breathe out.
Imagine JB ametuma wale wapumbavu wake wananipigia simu akinitishia eti. Like seriously. New numbers everywhere. Stop calling guys, nimesema Madam Kapunye, if you have money, peana.
Ama ni Saida amekupigia pia wewe, ule mganga wake.
Atajua mwenyewe. Nimesema kama uko na pesa, kama uko na pesa, nimesema tena, if you have money, kama uko na pesa, kama uko na nini, kama uko na pesa, peana pesa kwa DCI aje anitrack. Sawa, aje anitrack. Msiniuzie vitisho eti you are trying to call me hapa na hapa. Na nipigia kama nani? Pumbavu hizi. Yaani nyinyi hamutaki mudibankiwe lai zenu, mkitroll hapa, mkibuli watu hapa, mmebuli wa mama wangapi wenye
Chizi Swale amechizi, hebu muzoom kidogo, ni mimi nimekuambia. Amesahau tena, ana tuck in tumbo. Sahii ana tuck in tumbo. Ana tuck in tumbo.
Amechizi. Sina, hebu mzoom.
Ashamaliza, ya alikuwa amechizi, alikuwa na dance. Akasahau ku breathe in. Sahii ana tuck in tumbo. Haya, twende nalo.
Nimekwambia JB, umeona mama venye nimempelekesha JB amefungua kamera, imagine. Did you believe kama atafungua kamera hajaonesha watu tumbo hivi?
Pia ame tuck in tumbo, alikuwa na tuck in, ameinama hapo chini yake. Si mtaona kwa bloggers. Mi nimeona na macho yangu, mtaona kwa bloggers vile anasukuma tumbo ndani.
Alafu eti ana
Oh my God. Yaani tumefanya mama afanye hizi vitu zote kwa live. We
Eh? Please, ulikuwa unafungua, umefungua mic, ulikuwa unataka kusema nini? Guys, mchangie changie. Mchangie changie. Mimi nataka chizi. I want you to go crazy. Niko kwangu. Ngoja nikuashie tangu nikuashie. Ngoja nikuashie kamera nikuoneshe I'm at my place, niko kwangu. Atieno mimi
Namba.
I am at my place. Proud, niko kwangu. Nimekuambia we mama utachizi. Nimekuambia nitakupelekesha. Mama, hao watu ambao unawatuma eti wanakuja kunipigia simu, eti wanajifanya eti sijui tuko na kesi yako, wewe ndio Swale, my friend. Waambie waende wajulie mama zao hali. Did they call their moms first this morning? Ndo munipigie simu, mumepigia mama zenu simu mkawajulia hali.
Pia ana chizi, hebu kanyaga hapo hapo. Usijaribu kule ana chizi. Usijaribu.
Leteni na mimi nimesema guys,
Sahii anataka kutuonyesha matiti.
mimi wajua paka niende chai guys, ndo nifanye hivi. Paka niende chai kwanza. Paka niende chai. Wacha apige simu guys. Kunis, chukua mic. Kunis, nimeambiwa nikupe mic. Nimesikia mama ana chizi. Kunis, do you have something to say my sister?
Mimi bado nataka kujua. Mnanisikia vizuri ama kuna echo?
Nakusikia, nakusikia.
Mimi nataka tu kujua bado story ya Roy na kwa sababu jana kumeanikwa, hizo ndio vitu tu zina details za kina Karembo zianikwa.
Anyway, as we speak, nimekwambia mimi ndo kiboko yako, nitakupelekesha. Unaona Boscan
We ndiye dawa.
hata alikuwa kwa kukanyagi. Boscan alikuwa anakubembeleza by the way. Wallahi vile. Alikuwa anakubembeleza sana. Sawa? Boscan ilikuwa anakubembeleza sana. Mimi nami nitakupelekesha nayo nayo. Na mimi nimekwambia
Ambia utaona hiyo clip kwa nini kwa bloggers mali ana tuck in tumbo exactly vile nilimwambia. Utaiona tu. Hey.
amechizi.
Amechizi hata ni matiti anataka kuonyeshana next. Ni mimi niko naiko, wacha ni mute.
Chekesha. Mbona uambii host chekesha? Chekesha, mbona usemi saizi? Mbona usemi? Mbona usemi chekesha saizi?
Wewe si unajifanya unajua kuongelea mama za watu? Si unajifanya unajua kuanika watu hapa na ma evidence? Si unajifanya unajua kusoma record za watu wenye wako US? Si hiyo ndo kazi yako yenye imekuleta hapa TikTok? Tutakuonesha your role here on TikTok. We will show you your role. Unaona leo tumekuonesha role yako ya kuongea ukweli, umetolea tumbo. Unaona vile umetolea tumbo hivyo? Hivyo ndo utakuwa unaongea ukweli. We will trigger, tutakutia kidole cha mkundu vizuri. Nitaona hili dole langu, waliona hili? Hili litaingia kwenye mkundu, fya! Liingie pap, lipachike. Nikimaliza kulipa utaongea ukweli nakwambia. Tumesema tunataka ukweli, ulete evidence za ukweli, si evidence za kuedit. Sawa? Si evidence za kuedit. Nimekwambia nayo nayo tutapelekeshana. Nimekwambia it is either you choose ICU, intensive care unit, or you choose theater. Two things. Unataka kukatwa kisu ama unataka kwenda ICU kwenye koma. This is what it will be done here. It is either ICU or theater. Two things. You will choose one. One of these two. How many? One of these two. Because you cannot come here on this platform unajifanya wewe unajua kucharaza sana. Umenyelewa? Unajifanya wewe unajua kudebunk lies za watu sana. Lies zako zikidebunkiwa unajifanya una chizi. Eti I will use law. Which law? Which kind of law are you going to use? Which kind of law? Which kind of law are you going to use? Which kind of law? Mimi ni broki broki kadoti ya mali safi, kwani hujui? Guys, mwanzo hata mcheze na live goal. Kwani kadoti ya mali safi umekuja umetoka Facebook kwani? Kwani hujui mimi ni broki broki? Huyo ametoka Facebook huyu. Ni kama watu wengine wametoka Facebook guys. Kwani nani hajui mimi ni broki broki, mimi ni omba omba hapa? Did I came here and say mimi ni tajiri? Mimi ni omba omba. Ama broki broki, I'm proud of myself. Chekesha. Nimekwambia Diana Rose. Diana Rose ulibulu wale wajinga. This time round umegusa mahali pabaya, umegusa timu mbaya. Umegusa timu mbaya nimekwambia. Tutakupelekesha wewe mama. Tutakupelekesha. Tutakupelekesha wewe. Kwenye hizi platform. Nalo nalo tutakwenda nalo wewe mama wewe. Haya ya. Unaona vile ulivyokuwa ukianika kina Okaro sijui unakuja hapa mara unaandika kina sijui nani, unaona? Hivyo ndo takuwa sasa yani wewe nita make sure kwamba umechukua break. Uwe unakuja na sudo. Unaona venye leo umechizi. Unaona venye leo, umeona venye leo bipolar yako imepanda. Hivyo ndo itapanda. Utatuonesha paka matiti. Utatuonesha hiyo surgery ulikuwa umekwenda ni ya matako ama ni ya kuma. Guys, alisema ametoka surgery juzi. Mmeona kisu hapo? Nataka utuoneshe paka hiyo surgery yenye umetoka. Hiyo surgery sijui ulikuwa umekwenda wakati wa kuma ama umekwenda wakati wa matiti. You will show us. Kibuzupele. This is how we are going to trigger you. Tutakutia kidole ya mkundu, tukutie tena, tuingize, tuingize, tuingize. Uongee ufunguke. Mimi nataka ufunguka, funguka. Hivyo ndo nataka. Mimi nataka ufunguke. Bado
Ana sauti, si mwende mumwandikiana.
Ah, Swale, tutazoom wapi? Swale, hakuna anything new hapa nje.
Jinsia.
Ni sawa, don't worry. I don't want sitaki kusoil hii live. Hii live Yeah, is about positivity for women and talking about my journey and the work I've done.
Aya, sasa subiri, subiri.
Sitaki
Kujua ni hiyo, lakini
lakini sitaki I don't want to give, I don't want JB to be the highlight of a live where I'm talking about my achievements.
Aya, sawa. Aya, sawa. Unajua jana mi Nimelala ukiwa hapa na kina Meru Pretty ukiaddress hiyo issue, ukijibu
Positivity for women.
Endelea.
Akibully Hannah Benta na she is pregnant. Hiyo ndio positivity.
Yako na Arwa.
Hapo sasa.
Nani mwenye ako na namba ya Swale anipatie.
Swale, namba yako.
Nataka kudeal na Swale leo. Mnipatie namba ya Swale.
Ni saa ngapi Kenya sahii?
Mikebe ama ya nini?
Mikebe, nitumie namba ya Swale sahii. Alafu guys, mwenye amenirekodia hiyo nini unitumie hiyo recording sahii. I want to give this man is going sasa. Hapa ndio nataka tupimane nguvu na JB sasa. Hapa ndio nataka tupimane na nguvu na JB sasa. JB, nataka ulete pesa zako tupimane nguvu. Ni 2028 AM in Kenya. Okay, mnipatie namba yake sahi.
Diana,
Let me deal with this person once and for all now.
Okay, niliacha mkiwa na Arwa hapa mkizungumzia.
Na nimempa leo.
Mtoe zero, mtoe zero machaka.
Asipodili na mimi leo yeye ni umbwa.
I don't want
Nimempa leo guys. Leo nataka niwe nimelala sel guys.
My liquors. That's all. That is all. And it's general talk that I can have vitu uniulize.
Afterwards. Sema Waiterere.
Nakula mgo kama bado.
Me by talking about me to my in-laws.
Ulikuwa unataka kununulia mgoka? Ulikuwa unataka kununulia?
Unajua wewe you a cheap bitch. Muga, I can afford mugo kata.
TD, hebu zoom huko, zoom zoom tusikie.
No, kila mtu ana zoom nani? Anaitwa nani? Wana zoom huyu mwanamke anaitwa Pesh. Aongee, amemute saa hizi.
Mimi nimesema namba yangu mpeni guys, na mimi nataka niwe nishikwe leo, nataka kushikwa leo. Asiponishika leo ye ni umbwa.
We. Acha nikuchukue. Swale usistuliwe na mtu. Hi Niki. Guy, wana anajua kweli ako kwa guest. Spread the gospel, I tell you. Ah.
Nimesema guys, amesema anataka kudili na mimi once and for all today. So guys, nimesema huyo kapunye leo asiponishika guys, akubali yeye ni umbwa tena takataka, sawa. Hivi vitisho nimevisikia guys, habari hizi si geni kwangu. Mimi leo nataka huyu mwanamke adili na mimi. I want her to deal with me. Umenyelewa Bria Bailey? Nimesema nataka adili na mimi. Let her try me. Namba yangu iko on. My number is on. Ajaribu kuni nini? Amesema anadili na mimi leo. TD, umesikia hiyo?
Eh, niko na hiyo recording.
TD. So, umesikia me once and for all today. Nataka leo alete evidence, mimi niko ndani. Sawa? I dare her. Mumwambie nimemdea leo leo apambane na mimi. Mesikia guys? Mumwambie nimemdea. Aache vitisho baridi, afanye kwa kweli. Guys, leo mimi nitafungua live hapa jioni. Nitafungua live hapa jioni nikiwaambia guys, niko hapa, niko jela. Niko cell. Sawa guys?
You cannot come here utukane watoto wa watu ukiwaombea warepiwe wakufe, ukitukana wajane, alafu uko hapa guys, this life is positivity. You see how victim she is, guys. This is how this woman is. She likes to victimize herself. Eti kama saizi anasema unajua mimi napenda kuongelea I love positivity. I want to talk about children's and women. Which children's are you talking about? Which children's? Which kind of children are you talking about? Nimekwambia Kapunye aka Kibuzupele. I have dared you. Nataka leo ni make sure ninalala ndani. Black Forest, umemsikia mama? Amesema kwa mapana na marefu. Today she's dealing with me once and for all. So I'm waiting for her to deal with me once and for all. That's what I'm waiting right now. Upo shost? That is what I'm waiting right now. Shauri yawe African Queen, bora umeelewa, iwe children's, iwe children, whatever, bora umeelewa. If something happens to Swale, we are reporting Diana her in you. Kitu gani itanitokea mimi Amani? Kitu gani itanitokea? Nakwambia guys, kilichompoza fara kujona simba kumbe Diana Rose ni swara tu kwangu. You are just, wewe ni swara, you are just a deer to me. Wewe ni swara tu kwangu. Yaani ni sawasawa kuchukua nyama kumwekea simba mdomoni. You are that kind of nini? Wewe kwangu ni swara tu mama. I have dared you. The way umesema you are dealing with me once and for all today, I want you to prove these TikTokers that you mean your word. I want you to prove to these TikTokers that ukisema kitu kitafanyika, kitafanyika. I want you to prove them. Prove them wrong today. Wamekusikia kwamba utadili na mimi leo once and for all. I want you to do that. Kwani ni kesho? Mimi niko humu humu nimetulia. Niko humu humu nimetulia. Alafu utaniambia wale watoto ambao ulikuwa unawaombea wakufe ni kina nani? You will tell me. Yule mtoto wa wenyewe ambaye recording iko pale paka saizi, ukimwombea kufe, ulikuwa wewe ni nani? Mwenye unasema una advocate for children and women. You will come and tell me. Wewe una wazimu wewe. Wewe wafikiria ukiniambia mimi utanitija nini ndo nitaacha kuku address, my friend. I will not stop addressing you. I will tell you whatever I wanna tell you and you are not going to stop me anymore. Na nimekuambia hapa picha ndo limeanza. Mkoko ndo umealika maua saizi, Diana Rose. Hapa kweli ndo utajua mti mkavu hauchimbwi dawa. Ndo nimekuambia I'm waiting for you. I'm really waiting for you. Leo mimi niko hapa na kusubiria. Niko hapa kwangu by the way. I'm here at nini? At my place. Sawa, I'm here at my place. Nataka kukuona kama kweli wewe ni mwanamke uko na matiti yenye yalikuwa yamenyonywa kama mama, alafu uko na kinembe kinakusimama hujatairiwa. Leo ndo nataka kuona where is your, nini uke wako uko wapi? Leo ndo nataka kuona unaweza fanya nini nikiwa hapa Kenya. Leo ndo nataka kuona. Wewe una wazimu wewe. Nafikiri utakuja hapo tubebe ufala, ututishie mbwa mmoja wewe alafu tukuangalie. Eh? You think you will come on this platform utroll watu? Wewe ukitroll, ulipokuwa una troll Mama JB, nani alikupeleka kwa sheria? Nani alikuchukulia sheria? Nani alikuchukulia sheria mama? With your madness. No one did that. Sawa? Sasa hata mimi pia nakusubiri kwa mapana na marefu. Ndio utajua kweli wembamba wa reli, train yapita juu, gari la moshi lapita juu. Jinga wewe. Wewe wafikiria eti nini? Eti today leo ndo nataka kuona pesa ya JB na yangu itafika wapi? Kwa mnashinda na pesa? Show us your womanhood. JB alisema anataka kushika mtu akashika mtu.
Umepotea tena Swale. I think ni network yako.
Ah, nimemute mtoto kwako yunalia sana kazi kama yuwafanya nini mtoto?
Oh.
Baby Azizi kwako analia. Of course M, how many women huyu mama ameanika hapa? How many children akiombea, imagine hiyo recording iko akimtia huyu TD kwenye madhambi yake kwa platform ya TD akimtia madhambi, imagine.
And that's why TD was tired of her. How many? Unakuja kunitishia mimi kwa sababu eti nimekukanyaga, nimedebunk lies zako, my friend. Huyo ukubali ukatae, najua upendi kushindwa madam evidence, lakini kwa hili nimekupata. Tumesema tutakwenda nalo nalo. Wewe ndo ulikuja hapo ukatukana Rachel Otuoma mpaka ukasema utafufua nini kaburi la bwanake. Ndo mwanzo ameanza kufiliwa. Ni nani? You are the one. Wewe ndo ulikuja hapa na kupiga kura kusema utaroga.
Kumbuka akinini akianika shosho ya nani ya Abundance.
Ni nani? Si ni wewe?
Imagine.
Wewe ndo ulikuja hapo ukaandika shosho ya banda zakiwa amevaa bukta. Si wewe? Si wewe? Wewe ndo ulikuja hapo ukisema mtoto akufe, abakwe, alafu unasema you advocate for women. Eh. Utakufa wewe kwanza. Si wewe ulimpigia JB simu kumwambia umeota mtoto wangu amekufa? Mtoto wangu wakuhusia nini? Imagine this woman guys, aote eti mtoto wangu amekufa. Asiote mtoto wake, aniote mtoto wangu amekufa. Imagine that. How wicked is she? Eti unajua nimeota ndoto mbaya, mtoto wa Swahili atakufa. Amekufa eti. Yeah. And I was shocked. And I was like, which connection, which kind of connection do I have with this woman? Mpaka niote mtoto wangu amekufa. Huyu mama huyu. Mtoto wangu yuamuhusu nini mpaka amuote amekufa? Yuahusiana naye damu wapi? Wapi na wapi? Alikuwa kwa ameshindwa kuota mtoto wake. Mtoto mwenye amjui. Waanzaje kuota mtu mwenye umjui eti amekufa? Mtu mwenye, yani mtoto mwenye haumjui umeota amekufa. Anakufa aje? Hakuota watu wa kwao huko, aniote wangu. Ilikuwa kwa mimi nina connection naye gani? She thinks that she will trigger me by kumkanyaga yeye. Nimekuambia do your worst, madam nini ma evidence. Do your worst. Do your worst. Umesema you wanna deal with me today. Deal with me. I'm here at my home right now. Niko hapa kwa sitting room yangu nimechill. Sawa? Niko hapa. Si wewe mwenye umekuja hapa ukamtroll Hannah Benta na mimba yake. Wasn't we, si wewe? Si wewe. Did you kutroll Hannah Benta na mimba yake huyu? Si wewe. Madam Feminist, you advocate for women and children. Which women and children are you advocating for? Which kind of women and which kind of children are you advocating for? Kapunye, I'm telling you, do your worst. Do your worst. Nimesema Eliza, leo mimi nataka hizo threat zake ziwe za ukweli if she can. I want her. Amesema atadili na mimi leo once and for all. As for deal na mimi, ye ni nani? Tutakuwa tumemzoea kabisa. M. This woman is mad. Very mad.
M kwanza ni unblock Swale.
Ulimfanya nini? M si mtu wa kublock watu hivi hivi.
Wallahi ni kama aliblock. I swear, sinijue ya Kapunye.
I'm in Mombasa here. I'm here in Mombasa. Niko hapa Mombasa, namba yangu iko online. Do your worst. You wanna track my number kama we kweli uko na pesa. Chukua pesa, track my number nishike. Hey, chekesha. Mimi ndio niko. Wewe unafikiria kila mtu atabaya nini anaingilia na hizo threat zako? Unafikiria ukiambia mtu eti ana chup? We are not the weakest link you are looking for. Hapa ni team strong kwenda mbele. It is jicho kwa jicho, mkono kwa mkono, mpua kwa pua, mkundu kwa mkundu, mdomo kwa, yani whatever nini ni hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. This is what we are doing here. Imagine you are hurt because we debunk your lies. You wanna deal with me once and for all. Chekesha.
Nimekutrigger paka ukafungua kamera ukatuonyesha jitumbo lako jikubwa hiyo. Imagine that. Imagine. Picha yenye imeandikwa huko Globe ukisema huyo ni wewe. Seriously? Na tumbo lako la kushuka. Madam, I'm here. Mimi niko hapa na kusubiria madam. Sawa? Thank you. TD, chukua mic. Kuna nini huko kwa street? Mimi nimechoka kuongea pia. I'm tired of
Hakuna, ni nani tu ndio anashinda akirant rant maji.
nani?
T9. T9.
Hatuna time yake, akwende huko. Anamrantia nani? Hopa ni taji.
Ah, si unajuanga tu nini anaanika watoi wa JB na kila kitu.
Kwani mimi ndo nimemwanika? Si nimemtrigger hapa aseme kama hiyo picha ni yake. Hey, akafungua kamera. Kumbe mimi naweza kuweka roho juu juu. Hebu nipigie makofi. Mimi kama mama atakuja kufungua tumbo, afungue kamera aoneshe tumbo. Did you believe that she can do that?
Lakini umemuweza.
Imagine. Ndio nimemwambia akukome, akukome na wengine. Any fight she's picking, I'm in. Any person you are picking beside my circle yangu, niko ndani. Tutaona mahali tutafikishana. We will see. Sawa? Tutaona. Hiyo video ya Indoa iko wapi? Video ya Indoa ni ipi hiyo Kalinashi? Video ya Indoa ni ipi TD?
Gani hiyo?
Amesema video ya Indoa ni ipi?
Video ya India.
Oh, India. Oh, nimesikia Indoa. Video ya India si tumeionyesha hapa jamani guys. Video ya India tumeionyesha hapa saizi. Eti you are here, you are selling me a cheap threats. Which kind of threats are you selling? You are here ukiexpose watoto wa watu. Nimekwambia we condemned your madness long time ago, not now, not anymore. Nimekwambia any kind of a fight ikiwa kwa sakoli yangu yenye unapick mimi niko ndani. Any kind of nini fight yenye utapick, I will be in for it. Tutaoneshana, nikuoneshe mimi makende yangu yako wapi, unionyeshe kumako iko wapi, ndio utajua kwamba we are here, nini tumechoka kukondom madness yako. We are tired. It is because you got triggered and you opened your own fucking camera by yourself and you were exposed on globe huko. Unakuja unaniambia kwani nimekutuma ufungue kamera utuoneshe tumbo la kushuka na hilo tumbo lenye nafanywa massage ni nini? Kwenda huko. Nimekwambia do your worst today. Do your worst today. Do your worst today. Nimekwambia tena, do your worst today. Venye umesema you are dealing with me today, deal with me. Wewe si uko Ulaya, uko USA. You have my number. Track it down. Get me. Arrest me. Kwani ni kesho? Tutakutana kotini. Tutakutana wapi? Tutakutana kotini. Kwani ni kesho? Sinilete. He. Uko hapa si tukuangalie tu, upuzu upuzu, ufanye fanye ujinga wako, ufanye nini, utumane mapicha ya watu, utishie Karembo sijui auliwe, umtafute Saigon, sijui ufanye nini. Hizo vitu zote, hizo madness zote zenye umezifanya, bado tu you want us to coexist. Wewe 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 wewe, nimekwambia mimi sasa ndo takuwa napambana na wewe. Mimi nilikuwa naona kama Boskani anakubembeleza bembeleza tu, maanake alikuwa anakukanyaga kicheka cheka. Umeelewa? Mimi sasa ndo umefika hapo, umefika Mombasani. I will deal with you in a way sisi Coastarian tuna deal na watu. Sawa? I will deal with you thoroughly in a way us Coastarian, the way we deal with things.
Ni ona Swale. In case ukiniita nenda kwa duka, in case ukiniita sawa.
Wasemaje TD? Wasema?
Nasema naacha simu hapa kwa nyumba naenda kwa duka.
Ah, mimi pia nafunga live. Kwaherini guys, goodbye. Mwambie Diana Rose afanye hawas.
Aya, Swale, nipigie basi, call me, nipigie.
Kwaherini. Ah, sawa.
Aya.
Kwaherini guys. Viewers ni wake.
Mimi I'm here with my 95. I'm very proud. Proud. I'm here discussing. Umenyelewa? Kwa hivyo mnazumu mtu wa 96 viewers. Mko hapa, si nilisikia nyinyi hamuzumu watu ambao wenye wako na viewers kidogo sijui. Kumbe mko hapa mnanizoom. Leteni chai Diana Rose. Tunajua saizi ukomboka vizuri. Leta tu chai. Wewe endelea kuanika choo. Continue doing that because that's your content now. Endelea kuanika choo za watu. Ni kama kwenu hakuna choo. Endelea kuanika hizo choo za watu. Hiyo pesa yani inawauma hivyo kumbe. It is please, mezeni dawa polepole. Mezeni dawa polepole. It is not good. Hey. This is not good for your health. Mtapata sijui ni hypertension wala ni pressure. Manake hiyo pressure mko hapo, imagine the whole day mko hapo, kuma hazijaoshwa, kuma ni chafu, hamujapiga miswaki vizuri, mko hapo like mna discuss tu choo yenye iko Kisii, mko USA mna discuss choo yenye iko Kisii jamani. Guy, mna discuss nyumba za wenyewe. Eti unaona ni kama hii ilikuwa ni ai, seriously. Hata kama hiyo pesa Diana Rose, it is not your money. Kibuzi upele, let me call you kibuzi upele. Hiyo si pesa yako. Nimekwambia tulikutumia, we used you. Umenielewa? And we are very grateful and thankful to those people wenye walichanga hiyo choo, because you are the one who brought that content here ya choo. Thank you Candy Diana. Thank you. Wewe ndio ulileta hiyo content ya choo. Umenyelewa? Ukasema tutajenga hiyo choo. Sasa hii kwa nini kuume hivyo? And that's why we did, hatukuendelea na mchango mpaka tulipokusubiri wewe, manake tunajua you are good at mobilizing. You are good at manipulating people watoe pesa venye una manipulate huko nyuma tent. We are good, you are good at that, Diana Rose. Ndio maana tukakutumia. After tumekutumia tukakudump. We dumped you. After tumepata 5, imagine that money, 540,000 plus 700,000 ya aitwaje ya TikTok drama. Imagine that salary. Hiyo ilikuwa ni mshahara wa madhambi ambao kwamba umefanya kwa platform ya watu. Deal with that. Heal. We used you, woman. Tumekutumia mwanamke. I'm telling you again, we used you. And that's why utabaki kudiscuss choo. Utabaki kudiscuss choo mpaka, my friend, utadiscuss hiyo choo. Instead udiscuss venye utaweka meno yako saizi, utadiscuss hiyo choo. Diana Rose, kubali tulikutumia wewe. Chenye uko nacho hapa ni ma evidence tu. Sisi yenye tuko nayo ni pesa. Sasa pesa na evidence, which is which? Gani nzuri wadau? Comment section naomba muniambie, pesa na zile screenshots zenye anaandika hapa na recording, gani nzuri? Gani nzuri? We gave you time uchukue evidence, na sisi tukajipa time tukachukua pesa. Pesa otas pionge mula pesa. Tulikupa time urecord, ukarecord mama, ukafikiria sijui ni nini. Sisi huku kumbe tunachangisha pesa zimefika 540,000. Tumekule tumechangisha 700,000. Pesa tamu bwana, pesa otas pionge. Yaani hiyo pesa tunakula. Uoni JB saizi ameanza tushavushavu na hiyo pesa? Uoni? Akaoshe choo. Tulikutumia vizuri. We used you Diana Rose, we used you, kubali hiyo. Kitu yenye umetushinda nacho ni hizo evidence na kurecord, lakini after that hatujapoteza. We are the winners because we have money. Wewe uko na evidence yenye ulikuwa unataka kuja kuanika hapa. Chai itakwisha, zile pesa at least zitafanya kitu kitaonekana. Chai kaput. Chai za TikTok ni siku mbili na kipande, ukimaliza kuanika kila mtu anapambana na hali yake. You should accept that we used you. Ukiaccept hiyo, kwisha. Tulikupa time urecord, tukakupa time ufanye ma evidence, mama evidence tulikupa, and that's why JB hakuweza kuchanga pesa mpaka alipokufa. Wewe utumie akili. Kwani JB yeye hajui kusema guys, haya basi ile siku ya mchango ni leo tuchange change pesa? But you are there ukisema Ochot, my rich friends, ebu tuma 20K kwa JB. Ochot Malaika, this is my rich friend, hebu tuma 10K na ile sauti yako ya namba 17.
Sijui nani, hebu tuko na hicho, hebu tujengeni hicho. That was your work, it was your job. Hiyo ilikuwa ni kazi utufanyie, because we cannot even mobilize. Mimi siwezi hata kumobilize kuchanga shilingi nini 10K views na wagonjwa bila pesa. Imagine Ochot, eti wanakuja hapa na Nyambeti, but tuko na evidence, tuko na views mimi views, kwani mimi views ndo zinanilisha? Mimi nalishwa na views. Mimi nataka coins hapo zichezwe, watu wacheze na live goal. Afadhali ibaki na views watu watatu, lakini watu wacheze na live goal. That's what I want. Pesa, pesa otas. The way tulikutumia ukatuchangishia 540. Mimi niko hapa kuombaomba live. Mi naombaomba live. By the mimi by the sendi kwa inbox za wamama kwenda kuambia wanitumie $500 ndo utumwe 300. Manake unajua ukiomba 500 atakwambia sina 500, atakupa 300. Hiyo $300 yako imecirculate. Watu wengi wamekupa hiyo $300. Hey, mama ombaomba mwenye unajifanya uko na integrity, unajifanya uko na pride, you cannot, kumbe wewe pia ni ombaomba. Unaomba huko nyuma ya tent. Seriously? Kumbe pia unaomba huko nyuma ya tent. Sasa afadhali mimi naomba hapa. Guys, mcheze na live goal jamani. Alafu guys, msisahau niko na M-Pesa. Baby Aziz anafaa apate Pampers wadau. Wale wapendwa wa watoto jamani, niko na Baby Aziz. Baby Aziz Pampers zimeisha. Pampers zimeisha guys. Make sure msinisahau haki. Msinisahau guys. Unajua mimi ndio ule kijana yenu ombaomba. Hata nyinyi mnaona mimi nawaomba hapa. I'm not going to manipulate people in inbox. Hata nyinyi mnaona. Eh? Yaani mmekula mtu imagine alisema yako na emotional intelligence but sidhani kama ako na. So you guys planned it. I'm done helping people after hearing this. Of course Ashanti, of course we planned it Ashanti. If that's what you want us to tell you, we planned it and it was successfully. Imekuwa success. Pesa zikachangwa. Upo. Of course Ashanti, we planned that. Then so what? Tupigishe makende chini. Si tumepata pesa? Si we have money right now? Si mnaona hata JB saizi at least anakula mashavu yananona. Si mnamuona? Si mnamuona venye ana glow anaenda out peke yake? Si mnamuona guys? Si mnaona? Ako na pesa. Nyinyi mko na evidence na ma screenshots na marekodi. Sisi tuko na pesa. JB ako na pesa, TB ako na pesa. Utakufa vibaya wewe mama mjamzito. Luciano, unamwambia nani? Oh, unamwambia huyo Kibuzupele. Nimempa jina guys, anaitwa Kibuzupele. So intention ya JB hakuwa ajenge choo. Kwani aliwaambia anataka kujenga choo? Aloleta story ya choo ni nani guys? Did JB bring that story ya choo hapa? Si mulimwanika huko kwanza. Yeye ndo akaja hapa akataka kuprove maadui vibaya. Si yeye alianikwa hapa JB? He, msiletee. Kwani JB alileta video ya choo hapa? Si mulimwanika huko mkifikiria mnamwaibisha kwao, sijui kuko hivi. Then yeye Diana Rose na kimbelembele chake cha Mwajuma na kwambia yuko hivi na matiti kama mwanamwali amesimama. Hey, hiyo choo tutajenga. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake, kwa mdomo wake guys. Si JB alisema ajengewe, kwa mdomo wake. After aliona si JB anatroliwa, kwa mdomo wake, hiyo choo tutajenga na tutaonesha. Of course so tufanye nini? Are you a man talking or there is a woman behind you? Niko mimi by the way, niko na makende, niko na kuma. By the way, for those who don't know, niko na mboro na kuma. So Givenchy, wewe umeona woman ama man? Kama umeona woman, let's go with that woman. Umenyelewa? Kama umeona man, it is okay. Lakini niko na mboro na kuma. Mimi ni Semenya. Sawa? Kuma ninayo, mboro ninayo. So wataka gani Givenchy? Nikupe gani? Nikupe mboro ama nikupe kuma? Unataka kuona gani, mboro ama kuma? Eh? What do you want to see? Do you want to see dick ama you want to see that pussy? Hana emotional intelligence, sijui venye anasema eti hana intelligence, kamekulwa imagine tumekatumia kamobilize watu, imagine on short franchise. Tumekatumia kamobilize watu. Thankfully it was successfully. Yeye huku akikusanya evidence, huku tunakusanya pesa. So who is nani mjinga hapa? Mjinga ni wewe mwenye ulichangisha pesa, sasa unapiga makelele kwa hizi platform. It shows you how hard you venye nini. Thank you Amalto. Much Amaltox for the handout. Mjinga ni wewe mama. Mjinga ni wewe kibuzi upele. Kajinga kamekulwa.
Eti ana lolote, sijui emotional intelligence, ana lolote, akili pungu, yani ako na akili pomblo, ako na hiyo akili pomblo. Yeye akikusanya ma evidence instead aone hapa kuna mboka inachezwa, yeye tutajenga tukakati. Nakwambia tulikasubiri Ochot, tulisubiri lo jimama likuje kwenye platform lije lituchangie pesa juu yeye ndo linajua kumobilize, linajua kumanipulate rich friends. Tulilisubiri na likaja kweli bwana. Ochot franchise, my rich friend, hebu tuma hiyo 20,000 tunajenga hiyo choo haki. Sijui my rich friend, sijui limama nakwambia likawa likuwapo tunalisubiria yeye lichangisha likachangisha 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 mpaka tukafikisha 540 boom. Tulipofikisha ile pesa ya choo, unajua pale ndo madharau ilianza hapo. At least ilikuwa TD ashajilipa huku, JB huku choo yake juu yeye ndo ilikuwa ametumana tumana hivyo ashajilipa, umenyelewa? Case closed. Where is your emotional intelligence? You did not use your emotional intelligence. Venye wanasema mimi niko na emotion, you don't have that emotional intelligence. Kama wewe ungekuwa na emotional intelligence, eti so JB alituma pictures for people wamwanike wao. No, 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 no. Wenye wamemwanika sasa na kimbelembele chake Diana Rose aka Kibuzupele aka Mama Nazist, kimbelembele chake akataka kuchangisha. So we have got nothing to do about. Umenyelewa? It wasn't Jim. Nani anaweza jianika kwao? Hata kama mimi ni maskini, mimi siwezi jianika. Nani anaweza? Wewe akili ina nini? No one can do that. Walikuja wakamwanika hapa, mkafikiria mnamtroll. Kisha wenyewe haya, Diana Rose ndo akaja na hiyo mboka ya choo. Yeye ndo alikuja na hiyo mboka ya choo. Choo ijengwe. Ulisikia JB Ashanti akisema choo ijengwe? Aka manyama manyama. Hey, manyama manyama kidogo. Mi usinilete. Usinilete. Mwanaume ni beza, acha ujinga na hiyo sauti ya kidemu. Bez, basi njoo njoo, njoo nidongole nikutie mboro Givenchy, ndio utajua mwanaume ni mboro si beza. Sawa? Kuja hapa unidongolee kidogo shwa nikutie mboro ya mkundu pap. Unilete na babako nimtie mboro ya mkundu pap. Ndio utajua mwanaume ni beza ama mwanaume ni huko chini mboro. Mwanaume ni mboro, bezi inasaidia na nini? Sawa Givenchy. Kuja hapo nidongole uniweke matako ya babako hapo mbele, alafu uniweke na matako yako hapo mbele Givenchy. Pap! Nikufire wewe plus babako. Nikitoa kwenye mkundu wa babako, naitoa huku nachomoa naingiza kwenye mkundu wako Givenchy. How about that? Alafu ndo utajua sauti ya mamboro. Givenchy, uko na lingine la kusema before niendelee? Eh? Before niendelee, wewe una mboro kweli? Njoo basi uje unidongole uone. Mbona unauliza hapo kwa comment? Come, come, come close. Kuja. Nikuoneshe niko na mboro ama niko na kuma. Wewe kama unataka kuona mboro ama wewe kuja, come, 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 come. Bring yourself. Nikutie hiyo mboro venye unaisema hapo Givenchy. Jigaragaze kabisa. Mtoto wa malaya wewe. Upo. So Diana Rose aka Kibuzupele, usituletee stori zako za kipumbavu pumbavu hapa. Yaani wewe una kazi ya kufanya nyingine. Wenzako wako huko wanafanya fanya makazi yao, wanapiga mahawas, wako mashift. Wewe uko hapo unanika ya mwenzako. Eh? Uko hapo kabisa. Unaona guys, unaona hiyo poll. Hii poll ukiangalia vizuri, like seriously. Huna kazi nyingine ya kufanya. Huna kazi nyingine ya kufanya Kibuzupele. Hii poll ukiangalia, kwa hivyo hey, unataka kujua na hiyo pesa kambe ni wewe ndio ulitoa 700,000. It's as if wewe ndio ulitoa 700K. We, tulikutumia umobilize watu walete pesa, pumbavu. Na akili yako pomblo, na tutasema Dwanzi. Dwanzi ni nani hapa? Nani ana sound Dwanzi? Because wewe ndio ulichangisha hiyo Kibuzupele. The biggest Dwanzi ndio hivyo hivyo, watch anafanya hivyo, the biggest Dwanzi of all time. You are the biggest Dwanzi. We used you. Move on. We don't want your story. Watu walipoa bipolar after wamepata pesa. Wewe u notice after tumepata pesa, pap. Kila mtu akam we. Eti I have emotional intelligence. Emotional intelligence. Didn't you know that Wewe ulikuwa una record, sisi huku tunachukua pesa. Kazi yako ni niko na evidence, screenshot, pap, umebandika. Hiyo pesa si yako. You are truly thank you, thank you darling, thank you for the heart me. That's not your fucking money. That's not your fucking money. Move on. Move on, kibuzi upele, move on.
Respond.
You. Emotional intelligent my foot. Ingia hapa, ona hapa. This is emotional intelligence yako. Screenshot bila pesa. Mwenzako ako na pesa, wewe uko na screenshot na marecording. Leta chai. Tumesema tunataka hiyo chai. We want to drink that tea. We want to add our own sugar on that tea. Tunataka tutie tangawizi yetu kwenye hiyo chai. Wewe leta recording zenye uko nazo, kusanya, pigia Morris, ukitoka hapo pigia Mike. Wewe kazi hiyo ndo kazi ambayo tuna, yani that's you are good. Hiyo you are good at doing that. You are good at doing that. Mwenzako huko ako na 540,000, TD ako na 700. Na uachane na TD. Nimesikia eti sijui nitaletea update sijui za TD sijui nini. Achana na TikTok drama wewe mwanamke. Leave that girl alone. Achana na TikTok drama. TikTok drama is not your age mate. She's like a daughter to you. Uko hapo unamtisha tisha, unamtrack, unataka kumfanya nini? Do you want to kill her? Do you want to kill her? Achana na TikTok drama. Umebaki hapo nitaletea. Yeah. Politics ikitoke kwenye akili, uko kwenye violence. Si wewe tu juzi, oh you know, I don't want to engage myself in a space where sijui there is sijui blah blah blah, there is makuma, there is sijui nini, watu wanatukanana wazazi sijui watoto, then boom, wewe ndo uko hapo hapo kwenye hiyo group, kwenye hiyo yani like kwenye hiyo safe space ambayo ulikuwa unataka wewe.
Ngoja.
Sasa it's not a safe space, it is an arena. Che imeingia kwa akili na princess che iko kwenye akili
Wale don't nini create enemy. Sijui don't nini. Ati mimi nimekosea huyu alafu wewe mtusi mwingine because atuwe ni rafiki yangu. No, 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 no. Mimi sinanga marafiki. I am neutral. Eh?
na
Kikosea huyu umekosea sijui mashetani. Heke. Sipendangi ujinga.
inatoka akili
Watu wenye wanakosana kwenye mtandao walalangi, wanarudiana tu ke, alafu baadaye wanakosana.
kidogo
You know that? Acha nyamaza.
jamani, kidogo unakaa hivi, story inatoa nyingine, lazima utasikia choo. Guys, aren't you tired of this? Mara nakwambia kila screenshot itakayoanikwa, kila recording itakayochezwa, anything that she will bring including choo, ingiza choo ndani, hata alete like juzi mi nakwambia nimeshangaa, niko na simu yangu mpaka nikaondoka, nikasema this is nonsense. Yaani mimi nikae saizi naongelea choo from morning, choo ya wenyewe mpaka jioni. Ai, sijui unaona huu mti ukiuangalia vizuri kidogo kajibu kuna kamimba poa, amazing, poa poa
Retire TikTok. Sasa ujue ujuangi hivyo. Ukianza hivyo utaretire TikTok. Utakuwa na pesa ya kuretire.
kidogo kajibu nawe nitakupa mic.
Hmm?
Sijui ukiangalia huu mti hii wall jamani.
No, hata sio wewe. Watu wengine pia.
Let's move on with other thing. Leta chai nyingine yenye ambao watu hawajasikia saizi, apart from choo, apart from sijui Mike Morris, leta bring another tea yenye hatujui sisi. Hizo vitu zenye unaleta hapa kila siku guys, mimi nakwambia mimi nimechoka. Mimi guys, mpaka naumwa na kichwa, I'm like ai, kwani hata kama ni kuongea kitu kimoja jamani, hata kama ni utoto tunafanya kwenye hizi platform, hata kama ni attention unataka kuaibisha mtu ndio upate hiyo attention, hiyo validation jamani, hey, ni hivyo kweli? Ai, mko na roho huku ndani, mko na roho jamani. Sasa umekuwa content creator madam, hapa na hapa nakwambia una bring content huku leo hii, kesho ile. Jamani, let's grow up. I think now you are being childish. Siku hizi hamko pamoja kwa platform moja. Ah, we kila mtu alipoa amazing. Wale ambao ni wagonjwa walibaki kwa wagonjwa, wale ambao walipoa walipoa. Kila mtu ako kivake, people are scattered. Wakupoa walipoa, wagonjwa ni wagonjwa, shauri yao siku hizi. Ama vipi guys? Kwani kila mtu mpaka awe mgonjwa? Mkiachwa achikeni jamani guys, kwani kumove on shilingi ngapi? Mimi I cannot yenye haiwezi kuwa.
My phone.
Kama mtu ameamua kwamba hapa there is lack of respect, sitaki kukaa na nyinyi, it is her choice or his choice. You should respect that choice. Kumbe ndo ni chai kabisa. Niko na recording sijui 300 sijui na ngapi. Unaona ni masifa mama, unaona like umepanda Unajua by the way chai Diana inakushusha hadhi sana to be honest. Hii chai guys, this woman inamshusha hadhi sana kwa sababu amekuwa desperate. She has been desperate with this, especially hiyo choo. She has been obsessed with that toilet and desperate. Yaani mpaka inakufanya mpaka watu wanakusikiza kweli, wanataka kusikiza ile side ya JB, waende wakamkanyage JB kwa sababu ni adui yao, lakini pia wanachoka, wanachoka, they get tired, wanashindwa. Sasa hapa si tuelewe vipi? Wakisikia wanasikia information ni ile ile. Jamani, tunafaa tupate narrative, yani bring another content ambayo ni different with, umeelewa? Hata kama ni chai, leta chai ambayo kwamba yani saizi inaweza fanya watu wakakaa wakasikia. Kama ni hiyo choo, watu washasikia, manake mambo ya choo uliyaleta mwenyewe, kama sijui nini guys, bring another, let's do another.
Nasimama pale because Diana alikuwa na kunilisha sakamwacha, JB akamwacha, hadi wengine akina Mwaki akamwacha, hadi mwingine aliachwa na Diana Ross.
We are tired.
Mimi naangalia kako, yaani mulibebwa akili na huyo mwanamke, yaani asikia ni shida zangu na ndakuchapa JB.
Huyo ndo angel because she's yani imagine mpaka KGB anajua kwamba that
Mimi kwanza nilikuwa na kesi na wewe. Ha, na wewe pia.
yani marafiki wote umesema wamemkataa, anaachwa kila mahali eh? KGB kumbe unafuatilia.
Kwani mlikuwa mmentertain, hamkuwa mnabujua eh?
Ah, tunamjua, kwa nini hatumjui? Si ndio maana kwa tunaishi naye kinafiki bwana.
Mbona mlikuwa mnanyamaza basi akisema keke? Wow, hiyo ni kitu sijaelewa.
Because she used us and we used her and that's her bitterness. Alifikiria atatutumia peke yake na sisi pia tukamtumia. Mama mobilize. It is tit for tat. Kwani ni kesho jamani? Kwani ni kesho? Hebu tusikize hao wanaongea.
Ya Diana ama sijui comment section nikamwambia ama I don't know she's
Guys, mimi host kama mimi host ni Komboka guys. Money guys 500 jamani, niko na 200. Anything you have support me, I'll appreciate. Thank you. Lakini si kwa lazima, naomba tu kistaarabu, kiroho safi wadau. Kama mko nacho jamani, kama kijana wenu jamani. Haya jamani, live goal ndio hiyo, muirambe rambe vizuri jamani, at least nisikie raha.
huyu anafungulia huyu live, huyu anafungulia huyu live, huyu anafungulia. So Diana alisikia tu ti, hata sijui alisikia nini by the way, ama aliona nini akaenda kushout. Okay, that was funny.
Dada ako na magadget kaa 10 hapa.
JB ako macho, yuwakandaunga.
Anasikiza 10 lives at the same time.
JB ako macho Shanghai. Thank you for the heart me. Ako jikoni, she's in kitchen.
Yes, kitu kidogo tu hivi. My goodness. Akaenda akaongea 50 years because she was triggered. Na unajua vitu kama hizo zinanishangazanga because like seriously it's never that deep. That she was triggered.
Yeah.
Kwani huko ni wapi una zoom?
Ah, na na TP wametoka na hiyo.
Hello under 25. Wewe
Huko ni wapi una zoom yawa?
Wataka nizumu wapi?
JB kwani anafanya nini?
JB anakanda mandazi, amesikia anakanda unga mandazi. She's ako macho.
Arwa come on 5.
Sema Jude.
Aha, there you are.
Nikome.
Yaani nilikuwa nataka kuongea.
Hey, na JB kwani rada ni gani wewe? Nataka kusikia nini impact.
Haki ya Mungu Arwa ni mchawi.
Nataka kusikia impact. Kwanza saa hii umetoka kuitwa cockroach, umbwa, mende, hizo zote. Hey,
Never wait.
Jamani, unakubaliana na hii maneno? Na swali, kwa nini usaidii JB kupigana vita wewe?
Toto alikuwa kategori moja.
Arwa,
They were
Hebu tulia, hamjui nisikie nani. Swale.
nimevuta shisha leo ikani
Hapana, hiyo sio excuse kuvuta shisha.
wewe Arwa, wewe Arwa hujanisikia mimi like hivi vita venye nimevibeba na mimi mpaka
Mimi sijaona ukibeba hii vita na venye najua unabebanga vita wewe.
wewe Arwa, hii vita venye nimeibeba.
Unakumbuka ukitupeleka time ya Big Daddy?
JB is my personal person, lazima
Nataka kuona ukibeba hiyo vita namna hiyo, kwa sababu sasa mnakubaliaje kukuwa namba 2 kwa race ya namba 1 na 2?
Enigma.
Munafaa kukuwa namba position 1, mwachanie point. Sahii mnawachania namba, mnachania 10. Like mnawachania 10. Mtu ako kwa 10, wewe uko kwa 1.2. Ni nini mbaya? Sijawazoea mkikuwa hivi.
Tunasubiri amalize Arwa.
Hapana, ufai kusubiri kwanza. Hata amepose, nimemwambia pose, nataka kuona impact, mugonge mufikie huko. Kwa nini? Like I want to see you guys nini, you know? Na unajua nini wewe unasubutu, nimeambia JB nataka kuona hiyo impact, lakini JB ananitusi.
Leo umekuja vibaya maybe. Mimi unajua mchana
Hapana, kukuja vibaya swale sasa hivi venye ninaongea hivi naongea vibaya, si mimi ninawapatia motisha. Nawaambia msikubali kuitwa umbwa, usikubali kuitwa takataka, usikubali kuitwa hizi majina za ujinga. Sasa hivi unataka tuletewe nini choo, tuanze kuingia kwa choo yenye iko kwa boma.
nakwambia alete hiyo choo yenye iko kwa boma, umenyelewa? Awambie
Choo iko kwa boma, sasa itakuwaje ya public? JB anafaa kupigana. Amutaniletea hiyo mchezo. Umejua mukishatoa pesa, mumetoa pesa, musiniletee, nilikula pesa yenyu, fanyeni chenye mtataka. Nini hizo ndio tunataka kusikia.
umekula pesa kwani
Lakini JB amekalia chini, anasema endeni.
shout. Ngoja hata amefanya nimeanza kushout. Juzi tulisema tumemtumia kwa sababu alitutumia kwenye platform, so tulimwambia pigishe matiti chini. The way she used us.
Hiyo ni juzi na ni kama haikugonga vizuri, so unaona bado amewa overpower.
Yeye ndo wewe unaona tangu wewe like seriously Arwa, umenotice venye mama ameongelea hiyo choo, yani venye imemuuma hiyo face.
Mimi nimeona mumenyamaza. Hata ni juzi niliuliza, kwani Swale kwa nini apigani hii vita?
Ah, tulikuwa tuna jamani, si Arwa, Arwa usijifanye pia wa unajua Arwa mahali nionekane mnafiki.
Hakunanga break kwa vita Swale, wacha nikuambie. Ukiamua ni kuenda unaenda nda
Umeona venye
kwa vita. Kwa vita hakunanga break. Kwani watu wakiendanga kwa war hizi masoja wanakuanga na breaks kweli? Hawanaga break, huwa akitoka shift wanaingia, kutoka shift wanaingia, na ni kukunywa tu maji na biscuit ile yenye haitaki sukari. Maji na biscuit haitaki sukari, unajificha ndani ya mashimo ukirusha makombora, unarusha makombora, unarusha makombora. Hey, yawa.
aki jamani, wacha hiyo.
Kwani mumesarenda?
Hey, tumesurrender Arwa, we have surrendered.
Na kama mumesarenda mkuje tu in public mtuambie mumesarenda na hamtaki hii vita tena, mwambie Diana umeshinda.
Ai, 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 jamani, TikTok kuna wachawi. People don't
Kwa sababu hapa mahali tunaenda, umejua nani hapa JB alisema ako na vitu za ndani. Hizo vitu za ndani tunataka zitoe. Toa hizo vitu tuaibishe nini pande ya pili.
Arasa amekuwa.
sema ata play recording jamani. Si amesema kuna recording ya 39 minutes ama ukisikia
Hiyo recording tunataka kusikia, hiyo recording tunataka kuisikia, unasikia?
kwa life yake atacheza hiyo recording.
Hiyo recording inafaa itolewe, ichezwe.
Hiyo recording itatolewa, itachezwa mpaka hiyo recording yenye alikuwa anataka bwana ya mtu akitaka kumweka kwenye
Ero, sasa tunataka mulete vitu kama hizo na si ati mnasema na mdomo, tunataka kuzisikia.
akamwambia akatae alete recording. So we are waiting for her.
Musiziseme na mdomo, tunataka kuzisikia.
Kwa nimekwambia JB amembea Diana Rose akatae kama hakuwahi kumtaka ule bwana ule sijui ndio
Hapa unajua huwezi kuambia mtu kataa ama ukubali kwa sababu anataka kudeal na evidence. Kataa ama kubali, hiyo ikwangi kitu.
yes, ndo amesema sasa
Hata mimi ninaweza nikakataa. Swale ukikuja kuniambia hapa ati sijui nimefanya nini, ninaweza nikakataa mpaka ulete evidence. Kwa nini unaniambia nikatae ama nikubali? Nimekataa, leta evidence.
kesho JB ataleta evidence. Kesho JB ana recording ya 39 minutes.
Ii.
Stay tuned guys.
Saa ni saa ngapi Kenya?
Sasa ni saa 10, ni saa 7 na dakika 6 like seriously.
Saa 7 za usiku. So kesho asubuhi tunangoja nini mapambano.
Mapambano subirini. Si watu kwani jamani.
Tena hapa silali, wacha nikwambie JB, nimeweka notification. Ukifungua live hivi mi niko hapo.
Yeah.
Hii kwa sababu leo nimeambia JB asikubali kushindwa. Umejua hii vita JB walikuwa pamoja, sasa nilikuwa tu ni 7 am. Sasa ni 7 am.
No, Jerry, simu yangu ndio iko na shida guys. So lakini hope nanisikia hivyo hivyo. I'm shouting right now.
Oh.
Yeah.
Na tena hii story ya mita 2 by the way tunataka kuona kwa sababu hiyo pia nani ameirusha kwa kaburi lisahau. Diana Ross amesema hiyo ni uongo. Sasa JB ndio tuambie hiyo ni ukweli, we want to see.
Sasa si ndio ule mama ndo akona
Hapa kwa TikTok CJB juzi amesema anataka kudeal na ma evidences. Hata mimi akiniambia alikuwa ananiambia anataka kudeal na ma evidences. Kwa nini yeye saa hii anatoroka evidences and everything? Sasa mnawekea Diana Rose power.
Arwa JB Arwa hajatoroka any evidence. Sawa?
So far Diana Rose amekuwa na power yote, amechukua kila kitu.
Address we respond. Akiaddress tuna respond. That's what
Amesha address. Sasa hii ametoka kwa address, sijasikia mkirespond na nyinyi mkirespond amleti evidence, mna respond nini?
our own time kwa live okay, on our own time JB ako na recording ya 39 minutes amesema kwa live yake. Si
Nataka mulete hiyo recording na murespond.
stop, mtu ataleta
Msikubali kushindwa kwa hii vita by the way.
nimekwambia mtu ataleta evidence yake kwa time yake mwenyewe, umenielewa? You cannot force us to come with evidence. Kama yeye amalize kuongea chenye ataongea, apige makelele, apiganishe matiti kwa ukuta, afanye chenye atafanya, we don't give a damn.
But mmesema evidence iko na mtaleta, right?
Nimesema at our own time, JB at her own time, not my own time. Mimi sina evidence za ule mama, I have never at her own.
Ah, basi ata pause. Itabidi ya pause tu awachane na mambo mingi.
So mwenyewe akitaka kubring screenshot, akitaka kubring recordings atazileta.
JB,
Si watu wetu watupush tulete recording. We are not going na face ya watu. It is up to her to decide what she wants to do with the, kama ni hizo evidence, ni screenshot, it is up to JB. Umenielewa? So hatuwezi kupeleka kwa sababu eti yule mama anapiga makelele. Yule mama ni mwendawazimu. Ni mwendawazimu ndio.
Na unajua pia nyinyi amewaita wenda wazimu.
Ah, sisi si wenda wazimu. Wenda wazimu ni wao wako huko ndo wanajiita bipolar. Sisi si wenda wazimu.
Amewaita wenda wazimu, nyinyi mnamwita pia mwenda wazimu. Sasa nani anatuambia ukweli?
Hey, ndio nimekwambia wenye mental illness.
but walikuwa wote kwa hiyo wenda wazimu. Sasa si wote
Oh, sasa sisi tukilalamika na mental illness wewe Arwa. Have you ever heard of me nikisema jamani mimi umebaki hapo nitawaletea updates za Gilgil. What unataka kufanya nini na mtoto wa watu? Unataka kufanya nini na mtoto wa watu? Nimekuambia tukujie sisi wenye tuko strong. Stop going for nini, achana na TikTok drama. You are too much. You sound weird. Unataka kufanya nini mtoto wa watu? Unataka kumua ama? You want to kill that lady? Eti namba yake na track, una track number ufanye nini? What do you want to do with msichana wa watu, like seriously? Msichana wa watu amekukosea wapi? Yaani umeona TikTok drama ndo mnyonge wako. Achana na msichana wa watu jamani, atulie. Leave that woman, leave that lady alone please. Unamfuatilia fuatilia, amekufanya, amekula chako gani? Amechukua kitu chako gani chenye unamfuatilia fuatilia hivyo? If she doesn't want to be with you, she doesn't want, move on. Kibuzi upele, move on. Stop that narrative. You sound weird. You sound evil. Alafu you are saying eti uko na emotional intelligence. You don't have that emotional intelligence. You are weak. That's why you go for the weak. 10K yake mwambie aje ifate kwa mkundu wangu huko. Mwambie Mikebe, mpelekee salamu, mwambie 10K yake aje ifate kwa mkundu wangu huko. Asiniletee ujinga na yeye. Kwani nilimtuma nitumie hiyo 10K? Did I send her to nini? Sumbea wake. Nilimtuma mimi nitumie 10,000. Did I tell her Mikebe send me 10K? Si alituma mwenyewe kwa live ya JB. Anatuambia eti mamako hajakufa, hapo iliniuma. Nini mama let Bluma. Nimemwambia alete huyo mama mwenye hajakufa. Mimi I'll be happy by then nikimwona mamangu akiwa hapo on my side. I will be really happy guys. Manake nimesikia wamesema eti you are her dog from now then. Shish block, shish peleka yeye Shakahola, mpeleke kwa mkundu wa mamake huko, aende akawe dog kwa mkundu wa mama yake huko. Thank you very much, sina ubaya. Nenda akawe dog kwenye mkundu wa mamako. Mwenye leo.
Let me tell you something guys. Nimesikia akisema kwamba kuna mtu amemtext akasema kwamba my mom is alive. It is okay if she's alive or she's dead. Menyelewa? Nataka muniambie mulitoa pesa ngapi za mchango alipokufa ama alipokuwa mgonjwa? How much? Did you remove anything? Nothing. Nada. You have nothing. Hakuna mtu alitoa anything. No one removed hakuna hata single penny. Kwa hivyo hata mimi msiletee chai zenu za ujinga ujinga. Kama mmepewa namba, call that number. Call it. Of course she's alive then mnataka tufanye nini? Tufanye? So nipigishe makende chini mamangu iko hai. Nipigishe makende chini mamangu iko hai. Siletee ujinga mimi hapa. Siletee ujinga kabisa. Ah, nime okay poa kahaki. Eti watanifanya nini? Watanisi let them do whatever they gonna do. Do I care? Do I care? Do I care? Wanishtaki an let them do whatever they're gonna do. Wacha wanishtaki. Do I care? I don't care by the. I don't really care. Niliwaambia polisi nendeni. Kumbe ilikuwa mnanitriga ndo mwende mkashtaki. Sasa nendeni mkashtaki. Go and report. Mwende mkashtaki vizuri. Siletee ujinga hapa. OJB ako live.
Najua mnashangaa nimefika home poa. Sijui simu mlikuwa mnapiga wapi guys. Simu mlipiga wapi? Namba plate ya gari yangu mkipiga next.
Siletee umbwakni. Kesi gani ya yule Dwanzi ishaenda through. Waende wakashtaki.
Ni birthday ya Charlie.
Washtaki, washtaki, waende wakashtaki mpaka wa nini? Lakini Diana ni muongo, ati JB analala na mtoto wake.
JB999.
Shauri yao let Bluma, wacha waongee.
Mkipiga hiyo simu Metro meka the correct information.
Kesi hata ya kipofu hawezi. Mimi nataka washtaki wanishike. Sawa? Nendeni mkashtaki mje mnishike. Siletee umbwakni hapa mimi. Mko hapa mnaniletea letea ujinga, mnaongeaongea shit alafu you expect hata ya wale watu walienda kwake aliwahi washika. Nakwambia aende akashtaki yangu iwe ya 18, iwe pending. Maanake ako na kesi nyingi pending. Go and report me. Siletee upuzi mimi. Mnaanza nyinyi kushtaki. Mko hapo mnapiga piga makelele kabisa. Siletee ujinga wenu hapa. Nimesema muachane na TD. Na TD muachane naye. Huyo ndo huyo, sisi tuko hapo kwa TD. Achaneni na TikTok drama, achaneni na TD. Nimesema TD itabidi muachana naye. TD itabidi muachane naye tu. Msilete ujinga wenu hapa. Mko hapa mnabulbuli mtu alafu mnamtetea ujinga. Nyumba yake ya mabati tuliletewa hapa, mbona hakustaki?
Sijui mbona walikuwa wanapotea njia.
Niambie JB mambo. Hebu nilipie hiyo wifi bu jamani, nikanyage vizuri. Ah ah. Hawa wajinga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.